E bana, mambo ni vipi mtazamaji wetu wa Selphix Media? Kwa majina wananiita Joakim Mush ama baba zenu. Kubwa zaidi niko Maisha Plus, soko la miwa, samaki na kila kitu ambacho wewe unajua ni mahitaji ya binadamu wa kawaida. Lakini kubwa zaidi mada inasema hivi, ni kwa nini kwamba binadamu hatuna siri? Yaani mtu anakuja na kuomba kabisa, bana da, mwanangu, rafiki yangu, mimi nimepungukiwa 200 tu. Anakuambia kwa utaratibu, lakini wewe jinsi unavyoijaji ile 200 mpaka watu ambao wamekaa nyuma pembeni wanajua ba mshikaji ana 200. Hii imekaaje? Tutapata maoni ya washikaji kwa wao, je, wanachukuliaje? Kwa sababu wao ni wafanya biashara. Sometimes wanakuja watu, mtu kapungukiwa 500 tu na mzigo anautaka, lakini inakuwa ni utata, inakuwa ni makelele. E bana, mambo ni vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida. Naona umekunja swala ndugu yangu.
Hamna, tunasikiliza hiyo.
Hem, kunjua hiyo swala, toa swala. Sahi hapo sawa, hapo naweza tukaenda sawa. Nadhani umesikia mada yangu. Wewe ni mfanyabiashara. Kuna watu wanakuja wanakuomba, bana, nimepungukiwa 200, sina 200. Anakuambia kwa siri, lakini wewe unaanza kuongea kwa nguvu mpaka watu ambao wamezunguka wanajua kabisa da fulani ana 200. Hii imekaaje kwako? Ni sahihi ama sio sahihi?
Sio sahihi, anategemeana na mtu mwingine. Unaweza kumwambia akakuelewa na anaweza akaongea tu taratibu, lakini kuna mwingine anatoa sauti alafu mpaka jamii na kushangaa jana.
Okay.
Unaona? Ndio hiyo.
Wewe ishai kutokea hiyo labda kwenye sehemu yoyote, iwe dukani, iwe kwenye usafiri, iwe kwenye biashara, ukamuomba mtu bana, ndugu yangu mimi nimepungukiwa sina kiasi fulani, lakini yule jamaa au huyo mtu akaanza kupayuka, kila mtu akajua kwamba wewe una shida na 100 au una shida na 200. Ishai kukutokea?
Sana tu.
Ilikuwaje? Mtupe mkasa mmoja.
Yaani kuna jamaa hapa nilikuja nikachukua mzigo kama mzigo 35. Alafu nikawa nimepeleka, alikuwa anadai kama 185,000. Hata kwenye 5,000 nikasema ngoja nitakutumia, akasema ah bwana mimi sitaki, kama vipi tu acha mzigo. Basi tu kuna jamaa mmoja akatokea pale akanipa ile 5,000 nikampa
Ulikuwa unachukua mzigo wa bei gani?
7,500 35.
Ambao ni mizigo mingapi? Ambao ni bei gani?
Yaani hapo ilikuwa kama sha muda sasa nisha kama 5,000 tu, 5,000 tu.
Ila 5,000 tu ikaleta makelele. E bana, wafanya biashara, nadhani mnaelewa ndugu yangu akwambia. Alikuwa anachukua mzigo mkubwa sana lakini 5,000 tu ikaleta makelele. Sasa neno moja unawaambia vipi watu wa design hiyo?
Kama mtu tu kapungukiwa basi tuwe msaidie.
Na usio? E bana, kama mtu kapungukiwa, wewe msaidie tu, ndo maneno ya ndugu yangu hapa. Lakini kushoto kwangu nimekaa bado na familia, naye atatoa maoni yake kwamba shida ni nini, ni sahihi ama sio sahihi. E bana, mambo ni vipi?
Ukiko kama kawa.
Kama kawaida. Kwa majina wanakuita nani ndugu yangu?
James.
James. Nadhani mada yetu umeisikia James. Wewe hili swala limekaje kwako? Je, ni sahihi ama sio sahihi? Mtu anakuja anakuomba kiustaarabu tu, bana James, mimi nimepungukiwa 200 nahitaji mzigo. Lakini wewe unafanya mambo yanakuwa makubwa. Kila mtu anajua fulani kumbe ana 200 tu. Hii imekaje kwako, ni sahihi ama sio sahihi?
Ndiyo, pia sio sahihi.
Kwa nini sio sahihi wakati ni biashara yako? Kwamba unaweza kumwambia ndio nimesema 200 haitoshi.
Sasa hapo unaposema kwamba pasipo na 200 hapo uchukue, hapo ni moja ya kumtangazia mwenzio matatizo.
Okay. Wewe haijai kutokea situation yoyote kwamba umepelea kiasi kidogo tu ukamfuata mtu ukamweleza tu kistaarabu, mpo wawili, lakini mwisho wa siku mkajikuta mpo watu wengi kutokana tu na makelele ya mtu ambaye umemuomba kitu?
Haijai kunikuta hiyo.
Haijai kukuta? Mimi na swali naomba nikuulize. Hivi kati ya nyanya na tomato kipi kina rangi nyekundu?
Nyanya.
Nyanya. Mtazamaji wetu wa Selphix Media, nimemuuliza ndugu yangu. Na watu wote wamecheka. Na watu wote wamecheka. Na watu wote wamecheka. Kati ya tomato na nyanya kipi kina rangi nyekundu? Ndugu yangu kajibu nyanya. Namuuliza tena, kati ya tomato na nyanya kipi kina rangi nyekundu?
Nyanya, maana nyanya inatengeneza tomato. Sasa tomato wewe itakuwa.
E bana, ndugu yangu kasema nyanya ndio ina rangi nyekundu, tomato kwa sababu tomato inatokana na nyanya. Bado niko Maisha Plus, kubwa zaidi tunapata maoni ya wadau, tunapata maoni ya washikaji, ni vipi kwenye biashara zao. Naomba nikae hapa ndugu yangu niendelee kupata maoni ya wadau. Tusogee hivi kidogo tuongee vizuri. E bana, mambo ni vipi?
Mambo safi kabisa.
Kama kawaida. Kwa majina wanakuita nani ndugu yangu?
Fresh kabisa. Alhaji.
Alhaji, wewe Muislamu kabisa.
Ya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa?
Kaifa hali?
Vipi? Kheri? We Yanga Simba?
Heri kabisa. Mi Simba.
We Simba? E bana, huyu ni Muislamu alafu yeye ni Simba.
Ya.
Kubwa zaidi nadhani umesikia mada yangu. Hii imekaaje? Unamuomba mtu kiustaarabu, bana nimepungukiwa, hata dukani bana naomba mchele kilo 1 lakini nimepungukiwa 200. Lakini muuza duka jinsi anavyokujibu paka majirani wote wanajua kwamba wewe huna 200. Hii imekaaje kwako, ni sahihi ama sio sahihi?
Hiyo kwanza ni ushamba. Mtu anapopungukiwa labda una biashara na amekuomba, isiwe kelele.
Okay? Okay.
Ukiona haikufai, unanyamaza. Afu mwambie kistaarabu kama yeye alivyokuomba.
Imagine kazi ya mtu ni lawama. Mtu kaja na ni mteja wako. Kwa mfano wewe unatumia usafiri wa daladala kila siku. Unaweza ukamuomba tu konda, sina 100. Lakini konda jinsi anavyoongea daladala nzima inajua kwamba wewe huna 100.
Hii imekaje, ni sahihi ama sio sahihi?
Ndio pale pale tunarudi kwamba huo ni ushamba. Mtu anapopungukiwa sio dhambi wala sio nini.
Okay.
Amepungukiwa muelewe.
Okay.
Kama wewe inakufaa basi mwambie taratibu, sawa. Haikufai mwambie taratibu, haifai.
Okay. We haijai kukutokea hata siku moja labda ukamwomba mtu afu baadaye kama kelele?
Hiyo ipo, hiyo ipo.
Hem, tupe mkasa hata mmoja ambao ushakutana nao.
Ndio kama hivyo, mtu akipelea kitu amekuomba kistaarabu, ila wewe unamjibu kwa nguvu.
Okay.
Inamaanisha sasa hata jamii inaweza ikasikia, lakini kama wewe haikufai unaweza ukamwambia tu bwana haifai kwa taratibu.
No. Okay. Okay. Kwa hiyo wanafanya hivyo wanakosea.
Wanakosea.
Au sio? Mimi nina swali naomba nikuulize ndugu yangu.
Yeah.
Hivi wewe unafikiri Asumani alikuwa na tabia gani? Kwa maana mtu akipata kitu kidogo tu utasikia oh, Mungu si Asumani.
Ayo Mungu sio Asumani, sio kwamba Mungu ndo Asumani, ni kama neno tu. Ila sio Mungu ndo awe Asumani, hapana.
Narudia tena. Wewe unafikiri Asumani alikuwa na tabia gani? Kwa maana mtu akipata kitu kidogo tu utasikia oh, Mungu sio Asumani.
Asumani anaongelewa kwa mengi.
Mengine yapi?
Ndio kama hayo, Mungu sio Asumani au kwamba Asumani au hivi imekuwa hivi.
Ehe. Eh bana, popote ulipo Asumani, kazi unayo. Mambo ni vipi?
Safi kama kawa.
Kama kawaida. Kwa majina unaitwa nani kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Selphix Media?
Hapa Sauli K Brighton.
Okay, aka kwa nini Brighton?
Brighton. Brighton majina yangu yote.
Ni kwa nini ni Brighton limetokana na nini? Tunataka tujue ni kuna siri gani kati ya Brighton na Samuel.
Brighton na Samuel. Mi ndo jina yangu sijajua sana.
Au sio? Kwa hiyo hujui.
Mm. Mm.
Eh bana, kubwa zaidi nadhani umesikia madangu.
Mm.
Wewe kwako imekaaje, ni sahihi ama sio sahihi? Unakuta mtu unamuomba kistaarabu tu, mpo wawili, unamnongoneza kabisa, ndugu yangu nimekwama na 200 au na 500.
Mm.
Lakini ule mtu sasa jinsi anavyokujibu wewe, yani paka jamii nzima inajua kwamba wewe umepungukiwa 500 ama 200. Hii imekaje kwako, ni sahihi ama sio sahihi? Kwa sababu kazi ya mtu ni lawama.
Ndio.
Usimtetee mtu, kazi ya mtu ni lawama.
Sio sahihi.
Kwa nini sio sahihi?
Afu ni umaskini tu. Umaskini kwa sababu 200. 200 huwezi ukaleta kelele kwa ajili mtu kakomba labda 200 au kapungukiwa 200. Huwezi ukaleta kelele, ni kitu kidogo.
Wewe kwenye maisha yako hujai kukutana na situation kama hiyo, umepungukiwa kiasi kidogo ama umepungukiwa tu kidogo, lakini yule unayemuomba anakujibu vibaya, yani mpaka watu wote wanajua. Haijai kukutokea?
Haijawahi kunitokea.
Wewe hujawahi kumkatalia mtu kwa kisa kapungukiwa 500 au 1000?
Hapana, haijawahi kutokea.
Niwaulize kijiweni hapa.
Aulizi.
Ndugu zangu, huyu hajawahi kumnyima mtu mzigo kwa sababu ya 200, 300?
Hiyo ipo.
Eh?
Hiyo ipo, huwezi kuikwepa. Lazima ukutane naye.
Namuuliza ndugu yako huyu hapa. Hivi huyu ndugu yetu hajawahi yani kumkatalia mtu mzigo kwa sababu ya 200 au 1000?
Hiyo ipo, hiyo ipo.
Ashai kuwakatalia?
Unaweza ukaenda hata dukani, umeenda labda na 5,000, unahitaji mahitaji 5,000, ila ikazidi tu 100.
Ehe.
Pale kumwambia
Unamkatalia, umesikia?
Kasharudi kwenye mfumo ndugu yangu.
muuzaji.
Karudi kwenye mfumo, ehe.
Sio kumkatalia, umesema yani unaweza kumkatalia ila sio kwa kupiga kelele.
Okay, hapo sahihi. Kwa
Sio kwa kupiga kelele mpaka watu wote wajue, soko zima lijue.
okay. Kwa unawaambiaje sasa Makonda?
Kistaarabu tu bana, hamna.
Maana hizo tabia wanazo sana ndugu zetu Makonda. Unaweza ukamuomba tu bana, mimi 700 sina na 500.
Makonda. Mm. Mm.
Lakini jinsi anavyoongea gari zima inajua maana umepungukiwa 200.
Makonda akili zao kidogo zinakuwaga sio, wavuta bangi wengi kule.
Bana ndugu zangu Makonda mnisamee, mimi sijasema. Huyu hapa anapatikana Maisha Plus Chamwino, ndo kasema nyie hamna akili. Huyu hapa sio mimi ndugu zangu. Kubwa zaidi bado niko Maisha Plus. Kubwa zaidi tunajua. Kwa nini unaweza kumuomba mtu kitu kwa siri na kwa unyenyekevu, lakini jinsi anavyokujibu, yeye anakujibu tofauti. Eh bana ndugu yangu, mimi nina swali naomba nikuulize.
Mm.
Hivi wewe unafikiri Asumani alikuwa na tabia gani? Kwa maana mtu akipata kitu kidogo tu utasikia oh, Mungu si Asumani.
Mungu si Asumani. Asumani huyo anawezekana akaa alikuwa na tabia sio nzuri.
Asumani nisamee, sio mimi, ndugu zako ndio wanakuhukumu. Lakini kubwa zaidi ni kwa nini mtu unaweza kumuomba kistaarabu msaada, lakini jinsi anavyokujibu jamii nzima inajua kwamba da ndugu yetu amefeli. E bana, mambo vipi?
Mambo poa kama kawa kabisa.
Kama kawaida. Kwa mtu ambaye anakufahamu, ambaye akufahamu, anakutazama sasa hivi kupitia Selphix Media, angependa kujua kwa majina wanakuita nani?
Mimi huko alimaarufu Agri Stefano.
Grace Stefano, wewe ni mfanyabiashara hapa?
Agri Stefano ndio. Bana, mimi mshushaji.
Wewe mshushaji.
Ndio.
Okay. Mada yangu nadhani umeisikia.
Ndio.
Vipi unazungumziaje watu ambao wao unaweza kumuomba kitu kwa ustaarabu, lakini jinsi anavyokujibu anakujibu tofauti mpaka watu wengi wanajua da, hivi kweli ndugu yetu kapungukiwa 200, ndugu yetu ana 100. Hii imekaaje kwako?
Hiyo kimtani mtaani haipo poa, ila tunachukulia kama tabia ya ulimbukeni.
Sure.
Yaani ulimbukeni maana kwamba mtu mgumu kuelewa situation ilivyo.
Maana kwenye maisha kuna kupungukiwa, kuna kupanda. Kwa hiyo mtu anapopungukiwa haina haja ya kumbeza. Yaani pale kama unamnyanyapaa, unambeza.
Okay.
Na maana kisahihi kabisa unaweza ukamwambia kitaratibu tu kwamba bwana, hiyo bei mimi hainilipi.
Okay.
Mkaishia kwa hivyo, au kama unaweza kumsaidia kimya kimya.
Kimya kimya, mtu mwingine asijue. Okay.
Kama alivyokuja yeye na wewe ndio unabidi mjibu vile vile.
Okay.
Ndio mtaelewana vizuri.
Okay. Unawaambiaje sasa vijana ama watu ambao wana tabia hiyo ya kupayuka, yani mtu anakuomba kitu unapayuka, hey, sina sina, unawaambiaje hao?
Hapo sina cha kusema sana, lakini labda za kuwashauri tu kwamba tu tuna moyo wa subira kwamba mtu anapohitaji msaada unaweza kumsaidia, unamsaidia.
Au sio?
Maana 200 sio kitu.
Au sio? Mimi nina swali naomba nikuulize ndugu yangu.
Ndio. Sawa sawa.
Hivi utofauti wa sifuri na O ni upi?
Utofauti wa sifuri na o, ile ni kama tuseme naweza kusema kama namba tasa. Inategemea inatumikaje. Ukianza na namba itatumika kwenye namba, ukianza na herufi itatumika kwa herufi.
Umesha darasa la ngapi ndugu yangu?
Form 4.
Form 4.
Ndio.
Hizi hapa. Eh bana, nimemalizana na mwanangu wa kidato cha 4. Anakwambiaje? Utofauti wa sifuri na O ni wewe tu mahitaji yako. Ukitaka uitumie kama namba itakuja kama namba. Ukitaka uitumie kama herufi itakuja kama herufi. Mimi wananiita Joakim Mushi ama baba zenu. Tunapiga story na ndugu zangu. Huyu ndugu yangu anataka kunikimbia. Hata ukimwangalia kabisa moyo wake unavodunda ni tofauti na kabla sijamsogelea hapa. Sasa naomba awe na amani. Jamani, tunaomba ulinzi asije akanikimbia. Naombeni ulinzi asije akanikimbia. Nakusikiliza, nyuma kamera ni Mziwanda. Ebana, mambo vipi?
Mambo bomba.
Kama kawaida, naomba nikushikie bosi wangu.
Kama kawaida, kama kawaida.
Vipi?
Bomba, kumekucha.
Kumekucha? Mishe zinasemaje?
Kama kawaida.
Naona leo umenunua na nguo mpya.
Eh, leo atanitambua.
Leo atakukoma. Au sio?
Yaani leo ataelewa.
Au sio? Leo unaoga mapema?
Yeah, mapema sana.
Eh bana, tumenunua nguo mpya na leo tunaoga mapema. Kubwa zaidi ndugu yangu, nadhani umesikia mada yetu.
Yeah.
Unaambiaje watu ambao wana tabia ile mtu anakuja na kuomba kitu kistaarabu, bana naomba nishushie mzigo wangu hapa, nimepungukiwa 500. Anakuambia tu mpo wawili, lakini jinsi wewe unavyomjibu mpaka watu wote wanajua kwamba wewe mchizi kapungukiwa 500. Unawaambiaje watu kama hao?
Hiyo haijakaa poa.
Okay. Inakaaje sasa ili ikae poa?
Yaani hapo ili ikae poa hapo. Ni moyo tu wa uvumilivu na subira na nini, ila haijakaa poa.
Wewe hajawahi kutokea siku ukamkatalia mtu kwa sababu kapungukiwa kiasi kidogo?
Hiyo siwezi nikasema ya kwamba haijawahi au imewahi, hali ya kwamba sikumbuki.
Okay.
Ila kwenye swala lazima la kumkatalia mtu, hiyo ni mara nyingi sana, mara nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo lazima itokee na hiyo ipo, haipingiki.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Eh bana, kati ya Mchaga na mvuta sigara nani anatoka moshi?
Sijafanya research.
Narudia tena. Namuuliza tena ndugu yangu, kati ya Mchaga na mvuta sigara nani anatoka moshi?
Sijafanya research.
Eh bana, namwacha ndugu yangu afanye research, namwacha mwanangu. Namuuliza mara ya mwisho, kati ya Mchaga na mvuta sigara nani anatoka moshi?
Kwa sababu hivyo vitu sio mzoefu, sijafanya research.
Eh bana, ndugu yangu namwacha afanye research kwa sababu nishakwambia. Eh bana, mambo vipi?
Poa, kama kawaida.
Kama kaa, uhakika.
Fresh.
Hem, tumalizie ndugu yangu, maana ndugu yangu anatuchekesha sana hapa. Kati ya Mchaga na mvuta sigara nani anatoka moshi?
Chaga.
Mchaga.
Yeah.
Eh bana, utamwambia baadaye mwanao. Lakini vipi mada yetu hii kwako imekaje? Mtu unamuomba kitu kwa ustaarabu tena kwa siri na sometimes unamnongoneza, lakini yeye anakujibu kwa sauti mpaka watu wote wanajua. Hii imekaje kwako, ni sahihi ama sio sahihi?
Sio sahihi.
Okay.
Sio sahihi kwa sababu niseme ni kama vile watu wamekuwa katika mazingira ambayo sio ya maadili mema.
Okay.
Maadili pengine yanachangia.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo unaambiaje vijana ambao wana tabia kama hizo?
Mimi nawashauri tu tubadilike vijana, tuwe tunaona hata mifano kwa wenzetu. Yeah, wengine hata hofu ya Mungu hawana, ndio maana wanakuwa hivyo.
Eh bana, mimi wanaita Joakim Mushi. Nilikuwa Maisha Plus kwa wanangu. Hawa ndo wanafanya tunapata sana sukari, tunakula miwa, sijui juisi za miwa nini. Hawa ndo wanashusha hapa, ndo mzigo unapotoka na kwenda mitaani. Lakini kubwa zaidi, mimi mwenyewe bado sijafanya research. Ni hayo tu. Bye bye.